Propaganda, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa mashabiki wa soka kwa ujumla, yani wengi hawatambui nani ambaye ana uhalali na Kagoma, kwa maana kwamba hata kamati ya sheria.
Kwa mfano wewe leo ulivyoonyeshwa mpaka mkataba, umeonyeshwa mpaka pesa zilipolipwa, mikataba ya timu zote mbili walizokubaliana. Kuna timu nyingine wamesha kuonyesha, wamekuonyesha kwamba wamemsajili kwa staili hiyo. Timu gani wameonyesha?
Hatuna uhakika kwa sababu hatujazishika nyaraka.
Nyaraka zipo shekhe, ukizitaka unaenda klabu ya Yanga wanakukabidhi. Ni media zote hizi, ina maana kuna media ambayo imekatazwa kwenda kuchukua nyaraka? Hapana shekhe, mimi nitakutumia, mimi mwenyewe ninazo, na watumieni sasa hivi na muonyeshe Watanzania.
Sawa, mimi ninukuu kauli ya mwenyekiti wa chama cha wachezaji Sultans ambaye nimemsikiliza mimi kwa masikio yangu, alikuwa akiongea na kituo kimoja cha radio leo, anasema yeye kama mwenyekiti ana ushahidi kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba, na kuna sema amehoji kama Yanga wao wanadai ndio wa kwanza kumsajili, akasema basi ipo shida, Yanga watakuwa na makosa kumsajili mchezaji ambaye bado alikuwa yuko katika timu nyingine.
Ni tamaa tu kaka, yaani ni tamaa kwenye biashara. Wakati mwingine watu wanaletaga tamaa. Wewe unaweza ukakubaliana biashara na mimi nikakwambia kwamba labda unaniuzia t-shirt yako kwa shilingi 15,000, tunakubaliana na kukabidhi pesa uniletee t-shirt kwa shilingi 15,000. Hapo njiani unakutana na mtu mwingine anakwambia mimi nina shilingi 30,000, nakupa 30,000, huyo jamaa malizana nayo mrudishie shilingi 15,000 yako. Hiyo ni tamaa ya kibiashara ambayo kwanza hivi vilabu vinatakiwa vijifunze. Kwa mfano Fountain Gate, kwa ile ambalo wamelifanya, wajue ile ni klabu ya mpira wa miguu na wana wachezaji wengi ambao ile ni timu ndogo, baadaye watahitaji kuwauza wachezaji wao kwa timu kubwa. Si unanielewa? Wakiachana na hizi tamaa ndogo ndogo watafanya biashara kubwa. Tayari wameshafanya na Yanga biashara mbili za haraka haraka, Nickson Kibabage plus na huyo Yusuf Kagoma. Huwezi jua baadaye watakuwa na mchezaji wa aina gani mwingine ambaye atakuja kuuzwa kwa hela nyingi na club wa Yanga ndio atakuwa kuja kumnunua. Tamaa kama hizi wanapaswa kuziepuka mapema, wajifunze, kwa sababu mauzo ya mchezaji yanaweza kutokea mwaka wowote, muda wowote, kipindi chochote. Tunaweza tukaingia msimu huu tukaona kuna mali nyingine ambayo inatufaa, lakini wakakosa fursa ya wachezaji wao kwenda kwenye vilabu vikubwa kwa sababu ya kuleta tamaa ndogo ndogo. Wapunguze tamaa.
Sasa unadhani swala hili ni wakati sahihi wa kuliibua ili hali mchezaji alishacheza mechi zaidi ya mbili?
Tuna kila sababu ya kulibua, tuna kila sababu ya kuliendeleza kwa sababu fedha zetu zimeenda. Shekhe, hela imeenda, hela ni ya wanachama, iko upande wa Fountain Gate. Na mchezaji tayari alisha saini. Kibiashara sisi Yanga hatuwezi kukubali kuona mchezaji ambaye tunaweza kwenda tukamhitaji alafu akakubali kukubaliana na sisi kwamba atakuja kucheza kwenye klabu yetu alafu asije. Yaani ni lazima ukomae mpaka mwisho, na ndio maana nimewaomba viongozi wa Yanga vile ambavyo tunahimizana kulipa ada za wanachama kwa mashabiki wote Tanzania wa Yanga duniani kwa ujumla, basi tuliendeleze hili jambo mpaka pale tutakapolipwa fidia yetu, fedha zirudi. Yaani sio irudi ile milioni 30. Shekhe, ukishamsajili mchezaji tayari ana mkataba wa miaka 3, mauzo yake yanaweza akaenda mara mbili yanaweza akafika mpaka milioni 500 kwenye kulipwa. Mnalijua hiyo? 500. Sasa kaka, wewe unajua bei ya Mzize?
Ya Mzize
Mpaka sasa hivi sokoni dola milioni 1.
ambao ni bilioni 2.7.
Sasa watu mpaka wafike dola milioni 1 ndo Mzize anauzwa. Au watu mpaka sasa hivi wanahangaika wana dola laki tano, laki tatu, watu wamegoma Mzize. Sasa Clement huyu unamzungumza Mzize ana mkataba wa miaka mingapi? Afu Kagoma kasaini miaka hii 3. Wewe unadhani Kagoma sasa hivi tukitaka kumuuza kwenda timu nyingine tunachukua shilingi ngapi shekhe?
Milioni 500. Ndio hiyo milioni 500.
Shekhe, tukitaka kuuza Kagoma sasa hivi inafika milioni 500.
Kwa maana hiyo mnaitaka sasa klabu ya
Milioni 500 yetu irudi sasa hivi tunywe supu haraka iwezekanavyo. Yaani hii irudi, na ikirudi isicheleweshwe. Ng'ombe waagizwe tuchinje tule supu.
Sasa sikiliza Godi. Jana Ahmed Ally wakati wanasafiri kuelekea nchini Libya alisema Yanga hamna mamlaka yote ya kuhoji uhalali wa mkataba wake na klabu ya Simba ambayo anaitumikia hivi sasa. Lakini pia akasemaje, kama mnamtamani sana Yusuf Kagoma, vumilieni miaka 10, akifikisha umri wa miaka 35 mtamchukua.
Na sisi tuna uhalali wa kuzungumzia Yusuf Kagoma kwa sababu ana mkataba na Yanga. Na huo mkataba ambao anao na Yanga ndio sisi tunaozungumza hapo kwamba huyu bwana kasaini mkataba na Yanga na amekula hela za wananchi.
Anatakiwa abaki kwa wananchi. Sasa tushindane kule kwanza. Tukimaliza pale TFF tutaruka ngazi za juu zaidi za mpira. Unajua mpira una ngazi zake. Tukishindana hapa TFF inawezekana kuna viongozi wana kaliba za udunduka, inawezekana wakawa wanapendelea pendelea hivi. Si unanielewa eh? Lakini kuna mahali tutavuka hatua tukienda kasi ambako mpira huko na sheria zake. Mikataba yote miwili itakaa pale, benki slip zote zitakaa pale. Nani wa kwanza kuuziwa, sheria ilifuatwa wapi, wapi palipokuwa na mapungufu, patajulikana mchezaji ni wa nani. Halafu baada ya hapo sheria zitabidi zifuate za nchini kwamba mchezaji huyu alitumikia akiwa na mkataba na klabu nyingine, hii klabu sheria yake itakuwa ifanywaje? Kama kuna kushushwa daraja timu itashushwa, shekhe, itashushwa.
Simba.
Yaani tumalizane kinyumbani nyumbani hapa hapa mapema kabla mambo hayajawa makubwa.
Kwa maana hiyo unataka busara itumike.
Na sisi nongwa tunazo kwa sababu tunapelekwa kasi sana, tushapazoea, tutapelekana tena. Na sisi tutapeleka watu, yaani ukipelekwa utapeleka.
Utaweza Simba?
Shekhe, kule kasi kama tumepelekwa sisi na wachezaji kina Bernard Morrison, tumepelekwa na kina Kambole, tumepelekwa na kina sijui Gokla, na sisi zamu yetu sasa hivi kuwapeleka watu kasi.
Utaweza.
Kuna haja ya kwenda kasi. Yaani hii viongozi wa Yanga haiishi TFF. Kama TFF kuna watu wanataka kudukua dukua, wanataka kubalansi balance, walete mchongo mchongo. Basi huo mchongo mchongo tutaupeleka mpaka kasi, tuone tunamalizanaje kwa mchongo mchongo.
Sasa TFF ndo wametoa kibali sasa aitumikie Simba na sio Yanga.
Mbona kama TFF ndo ambao wameweka zuio tena mchezaji haruhusiwi kucheza?
Si wametoa kibali aitumikie Simba?
Au hujaona tena? Wewe hujaona zuio? Hujaona bango? Hamjaona zuio kwamba mchezaji haruhusiwi kucheza Premier League?
Anatumika.
Katumika, lakini baada ya kutumika wakatoa zuio la mara pili la katazo. Maana katazo la kwanza lilikuwa la chumbani, la pili limekuwa la hadharani. La kwanza lilikuwa la chumbani, mlikuwa mjui kama amezuiliwa. Baada ya kutumikia limekuja sasa hivi katazo la hadharani.
Kwa nini amesafiri na
Sasa hilo katazo la sasa huko kwenye mambo mengine huko TFF hahusiki shekhe. Yaani huko kafu wakija kusikia stori za ligi ya ndani kwamba mchezaji alizuiwa, ndo sasa timu itakayocheza na madunduka huko kwenye kafu huko Confederation huko, na wao ndo watalilia kwamba mchezaji aliyetumikia alitumikia, na sijui kama watacheza kule kasafiri, lakini kwenye kucheza ni jambo lingine, sababu Al Ahli Tripoli wana haki ya kulilia kwamba mchezaji aliyetumikia alikuwa hana mkataba, ni mchezaji wa timu nyingine.
Godi, unadhani kwa nini? Sawa, wewe unadhani kwa nini mpaka sasa kamati iko kimya, haijatoka hata hadharani kuzungumza?
Kamati iko kimya. Kamati wametoa taarifa kwamba mchezaji huyu hatakiwi kucheza mpaka pale watakapomalizana kwenye kamati ya hadhi ya sheria, na ambayo bado wanaendelea taratibu zao za kufuatilia kesi ikoje, kesi ikoje. Mpaka sasa hivi kulikuwa na hisani kwamba mchezaji inawezekana anaweza akaifuata Yanga akaomba radhi. Amepewa namna ya kuomba radhi uongozi wa Yanga, andike barua ya wazi. Akishindwa hapo, ameambiwa na afisa habari kwamba ataenda kilele cha mlima Kilimanjaro akiwa na kipensi na kauoshi, aende akaombe radhi huko kwenye mlima Kilimanjaro. Sasa sisi wanachama ambao tunalipa ada zetu, hilo la kuomba radhi kwa sasa hivi hatulihitaji.
Mnataka pesa zenu.
Tunachotaka sasa hivi sheria ifate mkondo wake, ikiwezekana kama kuna kuvunjiwa mkataba wa Yanga uliovunjwa, basi tulipwe fedha zetu.
Sasa hauoni kwamba
Asante sana.